Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama kwa kanuni ya 76 kuomba mwongozo wako. Niendelee. Kuhusu kuomba mwongozo wako kwamba kuna jambo limekuwa linaongelewa hapa bungeni na wabunge wengi sana linalohusu swala la acquisition ya Twiga Cement kutaka kuinunua Tanga Cement. Jambo hili endapo litafanyika litaruhusu Twiga Cement kuwa na market share ya zaidi ya asilimia 65 kwenye soko, kiasi kwamba inaweza ikalazimisha Twiga Cement akadetermine bei ya sementi na wazalishaji wengine, kwa sababu watakuwa na share ndogo, wakalazimishwa kupandisha bei ya simenti ili kuendana na mtu mwenye market share kubwa. Ilishatolewa amri ya mahakama kulipinga hili, mahakama ya ushindani wa kibiashara, lakini sasa hivi inaonekana linataka kurudi tena likajadiliwe, kwa sababu bado wao wana interest ya kutaka kununua Twiga Cement, jambo ambalo litakwenda kuongeza inflation kwenye vifaa vya ujenzi, na tumekuwa tunapambana nalo hapa kila mara. Sasa ninaomba mwongozo wako na serikali labda itoe maelezo kwamba kwa nini wanataka kuruhusu jambo hili litokee ambalo litakwenda kuathiri sana kwenye soko la simenti hapa nchini kwetu.
Asante. La kwanza nilishatolea tayari utaratibu, serikali italeta maelezo kwa ajili ya kushughulikia hoja yake. Naomba tuende kwenye kanuni namba 76 na wasomea waheshimiwa wabunge mwongozo wa Spika kama alivyosimama Mheshimiwa Cecil Mwambe kwa ajili ya kuomba leo. Mbunge anaweza kusimama wakati wote ambapo hakuna mbunge mwingine anayesema na kuomba mwongozo wa Spika kuhusu jambo ambalo limetokea bungeni mapema ili Spika atoe ufafanuzi kama jambo hilo linaruhusiwa au haliruhusiwi kwa mujibu wa kanuni na taratibu za Bunge, na majibu ya Spika yatatolewa papo hapo au baadaye kadri atakavyoona inafaa. Mwisho wa kunukuu. Sasa hoja yake Mheshimiwa mbunge inaweza kuwa na maslahi, lakini haiqualify kuingia kwenye kanuni hii kwa sababu haikutokea mapema leo. Kwa hiyo kama tulivyosema ile nyingine, serikali iko hapa, italichukua, italichakata na kuwajulisha wabunge juu ya jambo hilo likoje.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa kiti.
Katibu, tuendelee.
Mwongozo wa Spika.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Majadiliano yanaendelea.